Mfuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Tunafahamu kwamba katika tasnia ya music hapa nchini Tanzania, kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, mashabiki wengi na namna wanavyoishi tunafahamu kwamba wana bifu la muda mrefu tangu pale Harmonize alipojitoa pale Wasafi na kuanzisha kikundi chake ambacho cha Konde Gang. Inaonyesha kabisa hawana mawasiliano mazuri wala hawana yale maelewano na ule urafiki kama ulivyokuwa pale awali walipokuwa katika lebo moja ya Wasafi. Lakini kubwa zaidi hapo tunamzungumzia Harmonize pamoja na Haji Manara. Tunafahamu kwamba Haji Manara ni rafiki wa ndani kabisa wa Diamond Platnumz, ambapo unapomuona Diamond Platnumz kwenye shughuli ya Diamond Platnumz basi kaa ukijua Manara hawezi kukosa, na kwenye shughuli ya Manara kaa ukijua Diamond Platnumz hawezi kukosa. Hii yote imekuja kwa sababu ya hivi leo Harmonize kuweza kukutana uso kwa uso na Haji Sunday Manara pale katika hospitali ya Ocean Road hapa jijini Dar es Salaam. Na walivyokutana, kwanza Haji Manara ndo wa kwanza kumuona Harmonize kwenye gari. Haji Manara akatoka na kwenda kumsalimia Harmonize, akapeana mikono. Lakini cha kushangaza, kipindi anampa mikono Haji Manara anamwambia Harmonize ashuke kwenye gari ili wapate picha ya pamoja na kupiga story vizuri. Harmonize alikataa kushuka kwenye gari, alisema kwamba nasubiria t-shirt, nasubiria t-shirt, lakini mwisho wa siku akajikuta anaongea na simu bila kushuka chini ya gari. Hatujajua ina maana gani au Harmonize alichukuliaje hiyo action ya kuambiwa na Haji Manara ashuke ikiwa wapo sehemu ya hospitali kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wa pale na kuwasindikiza marafiki zao ambao waliocheza katika tamthilia ya Jua Kali. Na hiyo ndio tukio ambalo lilotokea kwenye hiyo hospitali. Lakini yote ya yote, tulipata muda wa kuweza kuwauliza maswali Haji Sunday Manara pamoja na Harmonize. Haji Manara na Harmonize. Harmonize alichosema kwamba yeye na Haji Manara hawana shida yoyote, ni mtu na kaka yake. Kama yeye ana shida na Diamond Platnumz basi sio shida ya kila mtu. Lakini pia cha kushangaza, Haji Sunday Manara ameweza kusema kwamba yeye hawezi kuwa na ugomvi na Harmonize kwa sababu ya urafiki wake yeye na Diamond Platnumz. Ni kweli ni rafiki wa Diamond Platnumz, lakini hajawahi kugombana wala hana ugomvi wowote na Harmonize. Kwa hiyo mtu aliyegombana na Diamond Platnumz yeye hawezi kugombana naye. Lakini watu tukarudi nyuma na kukumbuka kwamba Diamond Platnumz alishawahi kusema hadharani kwenye jukwaa la Young Africans kipindi wanasherehekea ubingwa wao pale Jangwani. Kulikuwa na show na Diamond alipanda jukwaani na Sunday Haji Manara aliweza kupanda jukwaani na Diamond akasema kwamba mimi mtu wowote atakayemsaliti rafiki yangu, mtu yoyote atakayemsaliti rafiki yangu, na mimi siku hiyo hiyo sina urafiki naye tena. Hiyo Diamond alilenga wapi? Diamond alilenga kwamba Simba waliyemsaliti Haji Sunday Manara, na yeye tangu siku hiyo amehama Simba na kurudi Yanga ambapo aliporudi Haji Sunday Manara. It means kwamba adui wa Haji Manara na Diamond atakuwa adui yake, lakini leo Haji Manara anatuambia adui wa Diamond sio adui yake yeye. Kwa hiyo hapa kuna picha ambayo tunaipata kwamba Haji Manara yupo sahihi kwa kusema hivyo, kwa sababu adui wa rafiki yako huwezi ukawa adui yako, hauwezi ukaishi maisha hayo. Lakini Diamond amesema kwamba adui wa rafiki yako basi ni adui yangu na yeye ni adui yake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Diamond ni maisha gani ambayo anapenda kuishi. Yaani kwamba mtu atakayechukiana na mama na yeye anamchukia, mtu atakayechukiana na dadake na yeye anamchukia, mtu atakayechukiana na rafiki yake na yeye anamchukia. Katika maisha ya dunia huwezi ukakubaliana na ukaelewana na kila mtu. Kwa hiyo mtu ambao ni rafiki yako wewe, mwenzio anawezekana asiwe rafiki yake kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo wewe unaweza kuvimaintain, lakini mtu ambao vitu wewe huelewani naye, kuna mwingine ni rafiki yake wa kula Na kupika pamoja. Yaani shida ya kwake ni ya kwake, ni ya huyu ni ya huyu. Hayo ndo maisha ambayo yanastahili kuishi. Lakini yote ya yote Haji Manara ameweza kumwalika siku ya Jumatano Harmonize aweze kushiriki katika hiyo hospitali ili kwa ajili ya kula na wagonjwa waliopo hapo hospitali ili kuwapa faraja kwa ujumla. Bwana, hilo ndio tukio kubwa lililotokea katika siku hii ya leo, na tulichoshukuru kwamba wote walikuwa na furaha. Harmonize alikuwa na furaha, pia Haji Sunday Manara pia alikuwa na furaha, lakini kikubwa Harmonize alikataa kushuka kwenye gari. Haji Manara alimlazimisha, lakini alishuka kwa wakati wake ambayo yeye alihitaji kushuka, lakini sio wakati ambao Haji Manara alihitaji kushuka. Ase, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kunisikiliza na niwatakie siku njema.